Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa Erastobe Food Product TV. Natumai una afya njema kabisa. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, kuna swali tunataka tujibu. Kuna mtu anauliza swali kwamba je, soya inapunguza ufanisi katika tendo la ndoa kwa mwanaume? Kuna dhana ambayo imezoeleka katika jamii kwamba soya, yani soybean, maharage ya soya, kwamba yanapunguza ufanisi katika tendo la ndoa. Na wanaume wengi wameshikilia hili kwamba akitumia soya uwezo wake au performance katika sexual intercourse au katika tendo la ndoa ufanisi wake itakuwa down, itashuka sana. Je, kuna ukweli katika hili? Nina sababu tano ambazo leo nataka nikuelekeze ndugu mtazamaji kwamba soya haiwezi kupunguza ufanisi katika tendo la ndoa, haiwezi ikakupunguzia nguvu za kiume. Soya kama inavyoonekana ni jamii ya legumes, ni jamii ya kunde, lakini katika kundi hili kiongozi wao ni soya. Kwa nini imechaguliwa kama kiongozi? Ni kwa sababu ina contain au inabeba virutubisho vingi ambazo ni nyeti kwa mwili wako ndugu mtazamaji. Kwanza, soya ina protini ambayo ni nzuri sana, lakini pia soya ina calcium. Soya ina phytochemicals kama isoflavones ambazo ni nzuri. Ina mafuta mazuri tunaita lecithin kwa ajili ya ini. Kwanza kabisa, kwa nini watu wanasema kwamba soya inapunguza uwezo au ufanisi katika tendo la ndoa? Wanamaanisha kwamba kwa sababu soya inayo isoflavones ambayo hii inajulikana kama phytoestrogen. Hii isoflavones kwa vile inafanana au inataka kufanya kazi kama homoni ya kike ya estrogen. Kwa hivyo kwa dhana hiyo wanasema kwamba ina uwezo mkubwa wa kupunguza kiwango cha testosterone, yani homoni ya kiume, na hivyo mwanaume anaweza akapungukiwa nguvu au uwezo katika tendo la ndoa. Lakini ndugu mtazamaji, hauna ukweli wowote. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu isoflavones ambayo inapatikana kwenye soya, ambayo ni genistein pamoja na daidzein, hizi hapo kwa pamoja tunaita ni phytoestrogen, haina nguvu kama vile homoni halisi. Hizi genistein pamoja na daidzein hazina nguvu katika kuweza kuumiza au kupunguza kiwango cha homoni ya testosterone kwa mwanaume, na utafiti inaonyesha hivyo. Kwa hivyo si homoni halisi, yani isoflavone si homoni halisi ambayo inaweza ikawa na nguvu zaidi kuliko homoni halisi alionayo binadamu. Lakini sababu namba mbili ni kwa sababu uthibitisho wa kisayansi haionyeshi kabisa, hautagundua kitu kama hicho. Utafiti wa kisayansi, hasa zile utafiti maarufu ambao inatoka katika chuo cha Harvard pamoja na NIH, hizi tafiti zinaonyesha kwamba soya haina uwezo wa kuathiri homoni ya testosterone kwa mwanaume kiasi kwamba akashindwa katika tendo la ndoa. Haijatokea. Kwa hivyo hizi ni mojawapo ya utafiti wa kisayansi za kimataifa ambazo tunazitumia. Kwa hivyo zimenyamaza na zenyewe zina support soya kwamba zinafanya vizuri, tunaenda kuangalia. Pamoja na hayo, meta analysis nyingi ambazo zinafanywa zinaonyesha kwamba kiwango cha estrogen ambao hupatikana kwenye soya haiwezi kuathiri viwango vya homoni katika mwili wa mwanaume. Lakini tatu, soya inayo protini ambayo ni nzuri sana, ambayo inawezesha mzunguko wa damu katika mwili wa mwanaume kwenda vizuri, hata mwili wa mwanamke. Hivyo basi haiwezi kuleta madhara, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mzunguko wa damu ukiwa vizuri katika mwili wa mwanaume ndio inaenda kurahisisha utendaji wa tendo la ndoa kwenda vizuri katika mwili wa mwanaume. Kwa hivyo protini inayopatikana kwenye soya ni nzuri sana katika mzunguko wa damu katika mwili wa mwanaume, pamoja na mishipa inayopeleka damu kule kule kwenye penis ambayo inajulikana kama artery kuweza kutanuka vizuri. Kwa hiyo soya ina support sana, na hii ninawahakikishia kwamba soya inafanya vizuri sana katika upande wa tendo la ndoa kwa mwanaume. Wewe jaribu na utaona. Pika soya zako vizuri kama kande ziive, alafu kula soya. Tena unaweza ukapika pamoja na ngano. Ukatanguliza soya kwa sababu ngano haichukui muda mrefu. Unachanganya kwa pamoja, kula kama kande, ushibe vizuri.
Utaona matokeo yake. Aidha, chukua soya upike, ikisha iva saga. Baada ya kusaga upate maziwa, kunywa hata glasi 2. Unaweza ukaweka na asali kidogo, utaona matokeo yake. Lakini sababu nyingine, soya inayo zinki, ina magnesium, ina vitamini B complex ambazo ni muhimu katika tendo la ndoa. Zinki ni muhimu sana katika tendo la ndoa. Kwa hivyo soya kama mtu atatumia kwa wastani, mfano glasi 2 kwa siku, haiwezi ikakuletea madhara. Itakusaidia sana na itakuimarisha mno. Zaidi zaidi tunatamani uchanganye na jamii za grains kama ngano kwa wale ambao hawana shida na ngano, ama unaweza ukachanganya na jamii za almond, yani maziwa ya almond na maziwa ya soya. Lakini kumbuka kwamba soya inayo mafuta mahususi ambayo inajulikana kama lecithin, ambayo mafuta haya ni nzuri sana kwa ajili ya ini, ni liver support. Na tumeona makampuni mengi yanayozalisha food supplement duniani wanatengeneza soft gels za mafuta ya soya. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza soya ina kitu gani na ni kwa nini ni muhimu kwa mwanaume. Kwa hivyo hiyo dhana ni potofu na hakuna sehemu yoyote kisayansi ambayo inathibitisha hilo kwamba soya ina madhara kwa mwanaume. Katika video inayofuata naenda kuelekeza bidhaa, product ambazo hutokana na soya. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.